Yaani nikishaonaga tu huo mstari huwaga nachanganyikiwaga akili, ama ni kodi, kama ni hela sijui ya ada, kama sijui ni nini, mbavu zangu.
Le monde part en couille.
Shehe, hebu naomba tuambie, eti Mtume kwa nini alikuwa na wake wengi?
Na unafikiria unaona kwenda kuna mjibu alikuwa na nguvu za kiume huku unakwenda.
Kwa hiyo shehe, mwanaume akishakuwa na nguvu za kiume anaoa wake wengi?
Huwezi kuwa wanawake wengi mpaka uwe na nguvu. Nani anabisha? Hakuna shekhe yoyote aliyeinua mguu wake hapa.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Leo nataka nionyeshe staili mpya ya kuswali.
Oh, no, no, no. No.
Msije mkaja mkasema sijawaambia mbavu zenu.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Halo. Brother. Brother Juma, habari bana? Hivi bro, hivi ulishawahi kumpigiaga mtu simu ukawa unaomba Mungu asipokee ili uje umlaumu? Ulishawahi kutokea na wewe? Umbavu zetu.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Halo, brother Juma. Vipi bana? Oa brother, kuna sehemu nimepita sehemu moja hivi nikakuta tangazo hilo limeandikwa hivi: hakuna watu wanaovaa vizuri kama hawa wanaume waliotelekeza watoto wao. Ah, bro, inauma. Inauma.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Da, kudadeki. Ya maisha. Hello. Ah, Majuma vipi? Majuma vipi? Ah, fresh. Ah, sema tu mwanangu maisha magumu kinyama, si unaelewa? Sasa sikia. Ya zangu ni zile zile tu. Mimi niko na shida kidogo. Inabidi tu nivumilie hivyo hivyo. Maisha maisha tu rafiki yangu, si unajua? Fanya basi mchakato basi kwa nani wakaki. Fresh, nifanyie tu mchakato huo nini fresh. Ah, poa poa basi baadaye.
Poa vipi?
Fresh.
Maisha magumu eh?
Maisha magumu kinyama.
Sasa hivi ndio umejua, maana ushaambiwa mwanangu soma. Ukaona hawa wazazi wanazingua nini? Washakwambia elimu ni ufunguo wa maisha, ukafanya ufunguo wa ghetto. Na unapoteseka mwanangu. Hii ni dawa bro, utaolewa.
Nani ataolewa?
Shika kwanza ijelo kalie ndizi.
Ah, wewe nani akakalia ndizi? Wewe naijua hiyo.
Shika mwanangu. Yo! Mabahati sana.